Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kenan Kihongosi, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, ndugu yangu Elijah Mwandumbya, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha kwa niaba ya Katibu Mkuu, ndugu yetu Lady Abasi Musa, mwenyekiti wetu wa Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu yangu Yusuf Juma Mwenda, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nitambue uwepo wa Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Management ya Mamlaka ya Mapato, bodi, mameneja wasaidizi kutoka mikoa yote ya kikodi, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wetu wa kidini, wanahabari, mabibi na mabwana, nami niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi yangu yatakuwa machache tu. La kwanza ikiwa ni shukrani na pongezi, na pili nitafanya hiyo kazi ambayo imeelekezwa kwenye ratiba. Nitumie fursa hii kuungana na wenzangu kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa tena kwa ajili ya kufungua mkutano mkuu wa kufanya tathmini ya utendaji wa kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mwaka huu. La pili, nitumie fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kazi nzuri, miongozo yake ambayo imetuletea mafanikio haya makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo Kamishna wa Mapato ametoka kuelezea hapa wakati anatoa taarifa yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati rais wetu anatoa mwongozo wa uelekeo wa namna ya kukusanya kodi, wengi tuliona ni jambo ambalo halitawezekana, kwamba tuna miradi mikubwa inaendelea, na yeye akatoa mwongozo kwamba hataki kodi ya dhuluma na hataki kukusanya kwa kutumia nguvu. Tulishazoea kwamba ili jambo la kukusanya kodi linahitaji kutumia nguvu, lakini alitoa mwongozo wake, na leo hii Kamishna wa Mamlaka ya Mapato ametuambia jinsi takwimu zenyewe zinavyoongea. Kwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake, maono yake na ujasiri wake wa namna ya kukusanya kodi kwa njia ambazo zinazingatia weledi, sheria, taratibu, lakini pia zimetuwezesha kukuza uchumi. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima hii aliyonipa ya kusimamia Wizara ya Fedha, ambako pia Mamlaka ya Mapato Tanzania ni sehemu ya wizara. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kibiblia imeandikwa nadhani kwenye Mathayo 6:21, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kwa kupewa heshima ya kusimamia hazina ya serikali ambapo mioyo ya Watanzania yote iko hapo, ni heshima kubwa sana, na sitaacha kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni kushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nakushukuru kwa kukubali kuungana nasi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tunajua ratiba ilivyo ngumu, tunajua tumeleta maombi haya katika muda mfupi, lakini kwa ajili ya uzalendo wako na uchapakazi wako uliridhia kuja kutufungulia shughuli hii ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili ni kukupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya. Tunaongeza sauti, Mheshimiwa Rais alisema wakati akilivunja bunge, sifa zako za ufanyakazi wako, uchapakazi wako, uzalendo wako. Na wewe ni mtu muungwana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wako Kuna wakati tulikuwa tunajisahau kwamba tuko na bosi, hasa katika muda ambapo umepumzika pumzika, tukukuta ukiwa nje ya kazi, ulitufanya tukasahau kwamba tuko na bosi. Tulipiga story kidogo, tulicheka kidogo, na hasa siku hiyo kama timu yako mojawapo imeshinda, basi tulisherekea ushindi pamoja nao. Lakini yote hiyo inakuelezea jinsi ulivyo mtu muungwana. Tunakushukuru sana, umetupa miongozo mizuri na hata tukaweza kufanya kazi hii kwa pamoja, na tunakuombea kila laheri unapoanza maisha ya mapya baada ya kuwa umetoa lile tamko. Na sisi tutaendelea kuchota busara zako ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika na kipawa kile ambacho Mungu alikupatia. Katika shukrani zangu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna muda nilikuwa napokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa walipa kodi. Nikiri kwamba makusanyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na malalamiko na manunguniko yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Almost yameisha. Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua ile ya kufanya kwamba jambo la kukusanya kodi si jambo la uadui, ni jambo la maendeleo ya nchi yetu. Na nitumie fursa hii kuwashukuru pia timu nzima ya Wizara ya Fedha kama ambavyo Kamishna wa Mamlaka ya Mapato alisema. Wizara ya Fedha ambayo leo imewakilishwa na naibu katibu mkuu ambaye pia ndo anasimamia masuala ya sera, gavana wetu wa Benki Kuu ambaye naye tumefanya naye kazi kwa ukaribu, lakini pia na viongozi wa serikali mikoa yote ambapo leo wamewakilishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona niwashukuru na kuwapongeza ndugu zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mara nyingi huwa inasema ukienda kwenye hoteli nzuri ukapata chakula kizuri, anayepewa tip anakuaga yule aliyeenda kutenga chakula. Yule aliyepika akumbukwage hata kama yeye ndo kapika ile chakula. Chakula kizuri tip huwa anapewa yule ambaye mhudumu yule anayekuwepo pale. Sasa na kwa upande wa makusanyo, hawa ndo wapishi wako kule, hakuna anayekumbukaga hasa hasa chakula kikiwa kizuri. Wanakuwa ndani kule, sisi tunaohudumia hudumia pale mbele ndo tunapataga fursa ya kupata tip angalau hata ya makofi kwamba Wizara ya Fedha mmefanya kazi nzuri sana. Lakini kiukweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nikiri leo wewe ukiwa kama bosi wangu ambaye umeona utendaji wangu wa kazi, niseme kwamba hawa ndo waliofanya mimi nionekane waziri wa fedha mzuri. Wangevurunda hawa kwenye makusanyo, si mimi wala timu yangu ya Wizara ya Fedha ambayo ingeonekana inafanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na mnaendelea kuifanya. Tumebakiza maeneo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo tunatakiwa kuendelea kuyaboresha. Sote kama serikali na kama Wizara ya Fedha na kama nchi. Moja ya eneo ambalo tunahitaji tuendelee kuliboresha ni kuwafanya Watanzania wote waelewe hii kauli mbiu kwamba maendeleo yetu yanatokana na kodi zetu. Kuna baadhi ya maeneo bado haijulikani sana.